Naam, huyu anayewasili hapa ni kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi. Kocha mwenyewe wa Young Africans tayari amekwisha kuwasili hapa, anapokewa na mashabiki wa Young Africans. Huyu ni kocha Miguel Gamondi, amekwisha kuwasili hapa kama unavyoweza kumshuhudia. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi.
Coach, welcome back to Tanzania. A very disappointed 90 minutes away. How was the game, by the way?
Disappointed?
Yeah, for the results, because you were supposed to win.
You feeling disappointed? I feeling like we were robbery. Eh? But I'm very happy, very proud for the performance of the team. They play a great game with a big commitment, tactical discipline. Don't forget, we play against Sundowns. When you say we're supposed to win the game, like you take easy, you supposed to win Sundowns away. It's not supposed. We try to win, but we play against the best team in Africa. You know, we lack key players, but the player who replaced was magnificent. And I think the disappointment coming because we scored a goal, a clear goal. We win the game. We won the game. It's just clear. And we played two games against Sundowns. We cut all the thing they did Sundowns here. There they changed the system, and as well, they didn't create the chances, at least the one chance in free kick. They didn't score goals. I think it was a very great performance for Tanzania, not only for Young Africa. And for that is that, yeah, I'm very, very, very sad for Wananchi, because I think Wananchi deserve to be in semi-final. Should be historical issues, but the bar and all what happened, you know, they private Wananchi and Young Africa to be in the semi-final.
This is the first highest level for Yanga in the Champions League this season. Got for a quarterfinals, which was the target for the club. What do you think for the next season?
I don't know if I'll be here next season. I cannot say nothing.
Coach, you are now back from South Africa and it is over about the Champions League. You mean about the FA.
Sorry, repeat, repeat.
I say that you are now back from South Africa and it is over about Champions League.
Yeah.
And now for Premier League and FA games.
Yeah.
What can you tell about? What can you tell fans?
My friend, we coming just landing from South Africa. Don't ask me for the fans. The fans, I will say, we are sad, sorry, because we cannot reach the semi-final. But there was a reason. Only that, and only always I promise one thing is to fighting, to work commitment and don't give up until the last ball. This is that, and hopefully we can continue to do that. Okay.
Naam, huyu ni Diarra, goalkeeper namba 1 wa klabu ya Young Africans. Anawasili hapa. Anawasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anashangiliwa na mashabiki kama unavyoweza kuona, anashangiliwa na mashabiki wa Young Africans hapa. Huyu ni Diarra kama unavyoweza kumuona Diarra mwenyewe huyo akiwa anawasili hapa. Diarra ndio hivyo
Njia utaanguka huko basi.
kama unavyoweza kumuona Diarra ndio huyo akisindikizwa na baadhi ya mashabiki, lakini pia walinzi kama unavyoweza kushuhudia. Tuko hapa kukupa update ya kile kinachoendelea katika uwanja huu. Watu ni wengi kweli kweli, wamefurika katika uwanja huu tayari kabisa kuwapokea Mashujaa wa Young Africans mara baada ya kuondoshwa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Young Africans, kumbuka kwamba malengo yao ilikuwa ni kufika hatua ya nusu finali. Na huyu kama unavyoweza kumuona pia Kibwana Shomari yuko hapa. Kibwana Shomari Msheri pia yuko hapa kama unavyoweza kuwashuhudia. Hawa ni wachezaji wa Young Africans ambao wamewasili muda huu majira ya saa 2 usiku kutokea pale South Africa mara baada ya kukamilisha mchezo wa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika na kuondoshwa katika michezo hiyo kwa mikwaju ya penalty. Watu ni wengi kweli kweli hapa, mpenzi mtazamaji, wamekuja kuwapokea Young Africans. Young Africans wamefanya kitu kikubwa kabisa, ikumbuka katika michuano hii, hatua hii. Na hawa ni viongozi wa Young Africans kama unavyoweza kuona. Yes. Naam. Khalid Aucho. Khalid Aucho mwamba mwenyewe pia yuko hapa akiwasili katika uwanja huu. Khalid Aucho. Khalid Aucho ndio huyo naye amekwisha kuwasili katika uwanja huu. Na huyu anayefuata
Wananchi hawa wanapokea kwa bashasha bashasha.
Kennedy Musonda naye amekwisha kuwasili katika uwanja huu. Kennedy Musonda yuko hapa tayari naye amekwisha kuwasili. Watu ni wengi kweli kweli, mpenzi mtazamaji, wako hapa, watu ni wengi kweli kweli. Dennis Nkane naye yuko hapa tayari kabisa katika uwanja huu, wamekwisha kuwasili. Hili ni jeshi la wananchi. Wananchi wanasema ya kwamba wao hawana jambo dogo, wao hawana jambo dogo. Na kule kama unaposikia Lomalisa, na huyu ni Lomalisa akipokelewa na watu wengi kweli kweli hapa. Joyce Lomalisa Mutambala,
Mwajuma.
Joyce Lomalisa Mutambala naye amekwisha kuwasili hapa. Ase, watu ni wengi kweli kweli, mpenzi mtazamaji. Max Nzengeli naye amekwisha kuwasili katika uwanja huu. Max Nzengeli huyo, na huyu ni Baka Ibrahim Bacca anatoka katika uwanja huu tayari kabisa, anawasalimia mashabiki kama unavyoweza kushuhudia. Baka mwenyewe ndio huyo hapo tayari amekwisha kuwasili katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na huyu ni Mudathiri amekwisha kuwasili hapa kama unavyoweza kumshuhudia. Ikumbuke kwamba mchezo wa kwanza Mamelodi ilikuwa ni Muda Day, na yeye ni yuko hapa. Mudathiri ya haya amekwisha kuwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Muda ndio huyo anaelekea kwenye gari tayari kabisa kwenda kupumzika mara baada ya mchezo mgumu kweli kweli. Na hao ni mashabiki ambao walikuwa wamesafiri na kikosi. Na huyu ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua huyo hapa. Mwamba huyu hapa. Pacome Zouzoua naye amekwisha kuwasili hapa kama unavyoweza kumshuhudia. Anakwenda kwa mwamba kweli kweli huyu. Watu wengi sana kutoka South Africa walikuwa na hofu naye kwamba atakwenda kucheza kweli kweli, lakini sasa tunaweza kumshuhudia. This is Pacome Zouzoua. Na huyu mbele yako unayemuona ni Joseph Gwede. Joseph Gwede mwamba kweli kweli, striker namba 1 Young Africans. Na huyu ni meneja wa Young Africans akishangiliwa na mashabiki wa Young Africans ambao wamefika mahali hapa. Kama unavyoweza kushuhudia shangwe, shangwe la mashabiki wa Young Africans, hawapoi wananchi. Wananchi wanasema wao hawana jambo dogo,